Naelezwa kwamba tuelekee kwenye taarifa hii. Mwili wa msichana wa miaka 15 ungali haujaopolewa katika chimbo la dhahabu kijijini Naruorwo, kaunti ya Pokot Magharibi, siku 5 baadaye. Nakiru Ngolenyang alipoteza maisha yake baada ya chimbo la dhahabu alimokuwa kuporomoka na kumfukia ndani. Kundi la wanawake alilokuwa nalo walifanikiwa kutoka chimboni wakiwa hai, ila mauti akamfikia Ngolenyang. Familia na wakazi wamepiga kambi katika eneo la tukio kwa siku 5 mfululizo sasa kwa juhudi za kuopoa mwili wake bila mafanikio. Wenyeji wanasema eneo la chimbo limekuwa hatari tangu liporomoke kutokana na tope na mawe yaliyoziba.
Walikuwa watatu lakini wawili wakatoka. Sasa mmoja ndio akabaki ndani na mama ya huyu mtoto alijifungua. Sasa huyu mtoto ndio alikuwa analisha boma, alikuwa analisha kwao. Kwa hivyo mpaka saa hii hivi kwao iko hali hatari na njaa.
Hii sasa imeonekana kwa sababu ya harufu, hakuonekana kwa sababu ya mwili, ilionekana kwa harufu tu, na bado watu wanachimba, hajapatikana bado.
Kumekawa mikakati yetu mara mbili. Mikakati yetu ya kwanza ni kutumia wale ambao walikuwa wamechimba hii mikodi kufanya search ama kutafuta mwili mahali iko. Alafu ikishindikana, mpango yetu ya pili ni kutafuta mashini ili tung'oe mchanga na kutafuta mwili.